Naona unapiga vya kwenu.
Hizo sisi tulikuwa tunaimba zamani. Omfikira nyambilile ale mbele ni vyako wedingwaga ngolya na tata yena nena vile jana. Yani sasa lakini tuachane nayo, usinipoteze kwenye mudi. Mama, ni asubuhi saa hizi umependeza sana. Safari ya wapi?
Mama, naenda kwa Eliza, anajisikia vibaya, kaniambia nimsindikize hospitali.
Mwa Elizabeth, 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 Elizabeth. Kukikucha Elizabeth. Ni usiku Elizabeth. Wewe Elisa, Elisa. Huyo Elizabeth amekupa kitu gani dada?
Mama, anajisikia vibaya.
Hapana, kwa kweli mimi mwenyewe najisikia vibaya. Na vyombo vyangu vimekaa pale ni vichafu na vyenyewe vinajisikia vibaya, vinahitaji msaada wa kuoshwa. Kuna nguo ziko humo ndani kwenye madishi zinajisikia vibaya, zinahitaji msaada wa kuvua. We subi. Dada, ni kitu gani? Naogopa mimi. Naogopa. Mtoto amepandisha mapepo. Haijai kutokea kwetu mwiko kwe. Sijawahi kusikia mimi, sijawahi kuona. Wamemroga, mmeroga. Mnanisikia mmeroga. We mama toa bobo, asante mmenirogea mtoto na mlikuwa mnaleta nepi nikawa najua nyinyi ni wema. Sasa kumbe michawi mikubwa mmenirogea mtoto. Ese yo tata, wameroga mtoto. Nitatafutia wapi? Kwa hiyo wameroga, wameroga mtoto, wameroga mtoto. Naomba isiwe kweli. Isiwe kweli kwamba una mapepo wewe, isiwe kweli. Wewe utaniua wewe. Sasa Mungu naanzia wapi? Oh.
Odi.
Yes.
Mbona shangaa?
Nashangaa umewezaje kufika hapa kwanza?
Mtoto wa kike na mbinu nyingi.
Umetumia mbinu gani wewe? Mbinu gani ambazo wanaume hatuzijui? Eh?
Nimemwomba mama niende kwa rafiki yangu Eliza kumpeleka hospitali, kakataa.
Ndio.
Nilichomfanyia mimi kupandisha mapepo.
Ah ah. Wacha wewe. Kwa sasa hizi mama yako anajua umepandisha mapepo.
Mapepo kumbe mimi niko
Ah, tuende tusije tukafumwa kwanza.
Hey, hey. Baba.
Vipi tena, mbona mpera mpera?
Baba, unanichelewesha baba. Nenda kutafuta mwanangu ameroga. Kakimbia mapepo. Sijui naanzia wapi baba. Wewe nisaidie baba, amenirogea mtoto.
Mwanao ameroga? Huyu Konzera karogwa Konzera.
Jijo hoja baba.
Kwa hiyo Konzera karogwa sasa hivi.
Ndio wachai wenyewe
Subiri mama, usiwe na haraka. Sisi ndio binadamu na sisi ndio tunajua mambo, tunajua siri. Wachawi ni kweli wanaroga, ila katika hili msiwasingizie. Wachawi sasa hivi wako bize na usingizi, mchana wamelala. Wanakurogaje mwanao mchana? Wachawi ingekuwa usiku ningekusupport. Sasa hivi wachawi wako bize.
Ah, ila kweli sasa hizo wamelala.
Wamelala.
Sasa kinini?
Kiufupi mwanao hajarogwa. Mwanao ana hamu. Mwanao sasa hivi ukichelewa kidogo tu unamkuta anatoa milio. Yuko geto.
Wewe usinichanganye, mimi ni mtu mzima, acha kuniongelea uhuni. Unamaanisha nini sasa?
Analiwa geto.
Ina maana ameenda kwa mwanaume.
Exact. Analiwa. Yaani hivi ninavyokuambia ameingia.
Hey.
Kuna kale ka kijana kanatoka JK, unakajua?
Kale kana kula utafikiria kashibi.
Ako.
Akana nyama.
Wala.
Karefu kale kavula na keusi. Oh. Sasa pale mwanangu amefuata kitu gani? Ila watoto tunawazaa mwe ni hasara.
Huwezi kujua amefuata nini. Hata wewe mwenyewe ukiamua kufuata kitu kwangu, watu watajiuliza umefuata
Sasa toka hapa. Haya niambie yuko wapi?
geto.
Ni wapi sasa simu elezee?
Kwa JK.
Nikupeleke? Twende, twende, twende.
Nipeleke baba, twende mama.
Utaona kwa macho yako. Sasa tumeshafika hapa.
Hapa.
Sasa sikia. Sikia. Mimi siingii ndani.
Baba, sasa shida iko wapi? Sisi tumeshafika, ni twende tu.
Tukienda wote hapo kuna mjumbe kuuawa, na siku zote mjumbe hauawi. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nabakia kama shahidi, extra shahidi kwamba litakalotokea na uwezo wa kulielezea.
Ah, sawa. Haina shida baba.
Wewe. Haya mama kaza.
Sawa.
Yumo humo.
Ni huu mlango. Ah.
Kaza, kaza. Kaza.
Odi mwe. Odi mwe.
Tena huyu.
Bibi.
Sawa baba. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi, sitaki nifanye kitu chochote kibaya kabla sijazungumza mengi. Mtoe mwanangu ndani.
Ngoja nivae shati kwanza. Wewe mama umechanganyikiwa eh?
Yaani mimi nimechanganyikiwa.
Wewe mwanao umemwona anaingia huko?
Kwa hiyo mimi hamnazo kichwani.
Wewe hamnazo ndio. Mwanao umemwona akiingia.
Wewe unanifokea mimi? Unanijua mimi?
Hii unaniletea fujo kwangu?
Unanijua mimi? Unanijua mimi?
Unaniletea fujo?
Unataka kunifanya mimi?
Unaniletea fujo?
Mtoe kwanza ndani.
Nitakumaliza.
Wewe kama utakaa huko ndani ujue mimi sio mama yako.
Nitakumaliza.
Toka nje.
Nani ambaye kakwambia yuko mwanao ndani?
Ah, hakuna mtu
Nani?
Niko hapa, niko.
ndani. Unabishana na mimi? Unabishana na mimi?
Mama nitakupasua.
Nani huyo? Umpasue nani? Umpasue nani? Kwanza wewe una adabu. Una adabu?
Mama.
Baba.
Yumo, yumo, yumo.
Yupo wapi wewe?
Yumo ndani najua. Mtoe.
Nani?
Mama.
Mtoe ndani.
Nani?
Mtoe ndani.
We nani kakwambia huko?
Utamtoa umtoe. Utamtoa umtoe.
Nani?
Alafu wewe unanijua vizuri mimi.
Namtoaje?
Ndio unajua kwamba ndani nimevaa suruali. Mimi najiweza. Unamtoa mtoto wangu mtoe.
Mama Konzera, mama Konzera.
We.
Unamtoa mtoe.
Tulia basi hapo mama unaponianzisha nitakushtaki.
Ah, mtoe ndani. Umtoe ndani.
We tulia.
Mwa.
Si huyo, si huyo.
Ni makalio yako. Ni makalio yako. Basi shike, shike.
Mama, utaua mama yangu.
Haya, ehe.
Mama, sikia.
Wewe hakunifanya mimi hamnazo kichwani.
Sikia mama.
Wakunifanya mimi ina maana mimi ni punguani.
Yule kaka alinipa msaada.
Msaada wa nini? Msaada wa nini?
Nilikuwa sijiwezi.
Msaada kujiweza.
Ulikuwa mama, nimemuona anaingia hapa, nimemuona kwa macho yangu.
Kweli alikuwa hajiwezi. Kweli alikuwa hajiwezi.
Na anaonekana akachoka. Umefanya nini?
Ehe mwa. Kweli ulikuwa hujiwezi wewe.
Mimi kwa mwanao kakua huyu.
Nilikuwa nafua nguo.
Hivi wewe mimi wakunidanganya mimi? Mimi wakunidanganya.
Huwa.
Simama.
Sasa
Ukikimbia mimi sio mama yako.
huyu mtoto najua anakushinda sehemu moja, nimegundua. Sawa? Huyu mtoto unamlea bila baba, hebu mfanye mchakato niwe babake hata wa kambo.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Wewe naona nichezea mimi.
Si basi.
Mimi wakuwa na wewe kimtu kifupi hujui umeanzia wapi na umeishia wapi?
Yaani.
Haya, tembea mbele sasa.
No, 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 no.